Naam, sasa ni wazi kwamba bunge limeanza mchakato wa kuwapiga msasa na kuwafanyia usaili mawaziri wateule baada ya Rais William Ruto kuwateua kuhudumu katika baraza jipya la mawaziri majuma kadhaa baada yake kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri kufuatia maandamano ya vijana. Alhamisi hii mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu uteuzi, Spika Moses Wetangula, aliongoza wanachama wa bunge kuwafanyia usaili wateule Kithure Kindiki wa usalama, Deborah Mulongo wa afya, Alice Wahome wa ardhi, Julius Ogamba wa elimu na Soipan Tuya wa ulinzi, wote wakijitetea vilivyo ili kupata nafasi hizo za kazi. Alice Wahome, Soipan Tuya na Kithure Kindiki ni miongoni mwa mawaziri waliokuwa kwenye baraza la kwanza la mawaziri la Rais William Ruto. Ian Githu anatuarifu.
Mawaziri watano waliopendekezwa kuwa mawaziri katika baraza la mawaziri la Rais William Ruto wamefanyiwa usaili na kamati ya bunge Alhamisi hii. Kamati hiyo inayoongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na naibu spika Gladys Boss Shollei ilianza mchakato utakaoendelea kwa siku 4 mida za saa 2 asubuhi katika majengo ya bunge.
What is your worth?
694 million.
Made of?
Made of I have two homes, one in Nairobi and one in Tharaka Nithi. Then I have landed buildings, about 235 million. My two homes are worth 190 million. And then I also have
Aliyependekezwa kuwa waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alianzisha zoezi hilo na kufuatiwa na Deborah Barasa wa afya, Alice Wahome wa ardhi, Julius Ogamba wa elimu na kisha baadaye aliyependekezwa kuwa waziri wa ulinzi Soipan Tuya alifunga zoezi hilo. Profesa Kindiki aliyebahatika kuwa mojawapo wa walioteuliwa tena kama waziri alieleza mafanikio yake huku akisisitiza kwamba yuko tayari kuhakikisha usalama wa nchi kwa njia zote za kikatiba.
Because since I became minister, I have no free time to do anything. I have no time to do anything. I hardly sleep. I hardly have a weekend. Night and day are the same for me. But before then, I used to volunteer in many, many activities, some organized by Law Society of Kenya, some organized by church organizations, etc., etc.
Akiwa ni sura mpya katika baraza la mawaziri, Deborah Mulongo aliulizwa maswali kuhusu jinsi atakavyotatua changamoto katika sekta ya afya ambayo imeshuhudia madaktari, wauguzi, maafisa wa kliniki na madaktari wakifanya migomo. Aliulizwa kuhusu mpango wa Linda Mama ambapo alieleza nia yake ya kuunga mkono mpango huo chini ya bima ya SHIF ikiwa utapitishwa kurudi katika Wizara ya Afya.
Work. I have seen it work in Fikiria Jamii. I've seen it work in Mater Hospital. I have seen it work in the World Health Organization. I have seen us track medicines coming into the port and distributing it across Africa. We can monitor. We can also ensure quality. We can monitor and ensure that the health workers are in the facilities and they are conducting activities as needed.
Barasa ambaye anataka kumrithi Susan Nakhumicha alikumbana na utata kuhusu kushindwa kwake kwa kupata leseni yake ya udaktari tangu mwaka wa 2020. Hata hivyo, aliweka wazi swala hilo akisema kuwa mwaka wa 2020 alijiunga na shirika la WHO ambayo ni sehemu ya UN na hivyo hakuhitajika kukata leseni yake ya udaktari upya.
With your support, with the county government support, the stakeholders, the partners, I believe we can make this successful. And equally, there are some programs which are again feeding into the universal health coverage, including maternal to child health programs, the TB programs, and so on. So we can see how to work as a team and synergize our efforts for improvement of services in Kenya.
Alice Wahome ambaye amependekezwa kama waziri wa ardhi na kazi za umma alikabiliwa na jukumu la kushawishi kamati ya uhakiki kwa nini anapaswa kupewa nafasi nyingine ya kuhudumu katika wizara hiyo ambapo alihamishwa baada ya awali kuteuliwa kuwa waziri wa maji na Rais Ruto mnamo Septemba mwaka 2022.
Honorable Speaker, let me clarify on schools. We have over close to 15,000 schools that we have under our program. There is a program for titling of school titles, and we have covered close to 15,000. The total is about 31,000. So I think we are on course.
Possibly we need to expedite in terms of that. A few have disputes, about 1,500, but the balance we are working on, a balance of another maybe 14,000. Oluoch says I have ignored the House of Parliament. I am not aware of any area that I have ignored. Maybe it has not been brought to my attention, and should I be approved, I would want to engage him personally or get him to... Yeah.
Naye Julius Ogamba ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa elimu alipata wakati mgumu kujieleza mbele ya kamati ya uteuzi, huku akijibu maswali kana kwamba tayari yeye ni waziri wa elimu. Nikiripotia Dira ya Hope, jina langu ni Ian Gethuku.